E bwana, huzuni, huruma, maumivu, kuchanganyikiwa na kukosa mwelekeo kabisa vinazidi kumkumba Mtanzania mwenzetu ambaye anakabiliwa na mashtaka mbalimbali kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili mara nyingi kuna maneno ama misemo yao wanakuwa nayo, lakini huwa tunaipuuzia, ina maana kubwa sana. Kwamba siku zote heshimu sana watu unaoishi nao kwa sababu hujui kesho inakuwaje. Heshimu kila mmoja pasipo kujali itikadi, imani ama nafasi yake katika jamii. Hii itakusaidia zaidi kuendelea na kuwa na akiba kubwa zaidi ya hazina ambao ni watu kwa baadaye. Ila nikukumbushe, wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Lakini pia wanasemaje, kama umeshindwa kuishi na binadamu, wanyama hutoweza kuishi nao. Bahati mbaya zaidi, siku ya kufanyani miti yote huteleza. Hili limemkumba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Ole Sabaya, Lengai Ole Sabaya, baada ya kuthibitisha kwamba alichanganyikiwa kabisa na kushindwa kumtambua ama kumsahau mkuu wa mkoa aliyemwapisha. Tunakumbuka Sabaya amekuwa katika changamoto akikabiliwa na kesi ambayo of course imemkabili ya akiwa inayoendelea mahakamani akiwa anakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Sasa Sabaya amethibitisha kwamba alichanganyikiwa mahakamani. Yani alichanganyikiwa kabisa. Of course unajua kuna kipindi unaweza kupitia changamoto mpaka unahisi akili haifanyi kazi. Sasa ameamua kuthibitisha kabisa kwamba akiwa mahakamani alichanganyikiwa kabisa. Sabaya alikuwa ni mkuu wa wilaya ambaye ameshtakiwa kutokana na matumizi yake ya mabavu kwenye utawala, kesi ya uporaji kwa kutumia silaha, lakini pia unyanyasaji kwa baadhi ya watu. Mwanzoni ilionekana kama watu wanamshangilia, lakini saizi kibao kimegeuka, kesi imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake, na inafikia hatua analia kwa sababu siku iliyopita kesi yake kusikilizwa alilia mahakamani kabisa akisema anaomba kuachiliwa kwa sababu yeye hana hatia. Na kweli mpaka unaona mtu mzima analia bwana, so jambo dogo, ujue kuna jambo kubwa lililomfika. Sasa leo tena akaamua kuthibitisha kwamba yeye bwana alichanganyikiwa mahakamani. Sabaya anasema achanganyikiwa mahakamani kabisa mara baada ya kesi yake kuendelea. Kupitia ukurasa wa Wasafi Media, Wasafi FM ameandika kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa alishindwa kumkumbuka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aliyemwapisha kutokana na kuchanganyikiwa na maswali aliyokuwa akiulizwa na wakili wa serikali. Wakili huyo wa serikali ambaye anaitwa Tumaini Kweka alikuwa akimuuliza maswali mengi, kitu ambacho Sabaya amedai kuwa maswali hayo yalikuwa mengi kiasi cha kumchanganya, lakini na mengine yakimdhalilisha. Sabaya ameeleza hayo Agasti 19 mwaka 2021 mbele ya hakimu mwandamizi Odira wakati alipokuwa akijibu swali kutoka kwa wakili wake wa utetezi Moses Mahuna baada ya mawakili wa upande wa jamhuri kumaliza kumhoji Sabaya. Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya uhalifu wa kutumia silaha, makosa ambayo wanadaiwa kuyatenda Februari 9, 2021 eneo la Bondeni jijini Arusha. Watu wengi wamekuwa na comment kutokana na kesi ya Sabaya, huku wengi wanasema asilimia kubwa ya watu ambao wameumizwa na Sabaya ni wale ambao wamepokonywa mali zao, ni wale ambao wametishiwa maisha yao, ni wale ambao wametishiwa uhalali wa umiliki wa vitu vyao. Lakini si Wasafi peke yao, Hata kupitia Millard Ayo Updates wamezungumzia swala la Sabaya kufikia hatua ya kuchanganyikiwa kabisa mahakamani. Unajua ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kuna baadhi ya vitu ni rahisi kuvitamka lakini ni vigumu sana kuviishi. Kuna baadhi ya mambo ni rahisi kutamkika kabisa lakini kuaminika inakuwa ni ngumu sana mpaka yanapokuwa yanakufika. Twende mbele turudi nyuma, mashtaka yanayowakabili Sabaya pamoja na ndugu zake ama marafiki zake hao ama wenzie hao si madogo, na ukizingatia anapambana na jamhuri. Ndugu mpenzi mtazamaji, nasema akiba kubwa tulionao binadamu ni kutenda mema tuwapo duniani, kwa sababu tunapofanyiana ubaya hatujui ni nani ambaye kesho yetu atakuwepo wakati sisi tunaondoka. Ni vema kuthamini na kuheshimu mchango wa kila mmoja wetu pindi tunapokuwa katika ulimwengu huu. Si rahisi kwa mtu awaye yeyote kumdhalilisha na kumdharau mtu mwingine. Huenda Sabaya hajatenda yote, lakini mpaka ameshtakiwa, wao hawajakurupuka. Upelelezi na uchunguzi unaendelea na kesi inaendelea. Hivyo jamhuri tunaamini itatoa majibu sahihi na kila mtu atapata haki stahiki. Vijana wengi na jamii nyingi za Kiafrika huwa tunajisahau pindi tunapopata mamlaka, madaraka ama tunapokuwa katika nyadhifa fulani. Kiuhalisia si jambo jema sana kwa mtu kutumia mabavu, kwa mtu kutumia ubabe, kwa mtu kudharau na kunyanyasa wengine. Wanasema cheo ni dhamana, lakini si fimbo ya kumwadhibu yule mnyonge. Lakini pia wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. So huenda pia Sabaya anayosema kwamba hajatenda yote, lakini kitu kinachokuja kugonga vichwa vya watu ni kwamba kwa nini maelezo yake yanabadilika? Anasema ilikuwa katika operation maalum ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiifahamu, lakini pia wengine wanasema yeye mwenyewe pia anasema mbali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa waziri wa fedha kipindi hicho pia alikuwa anafahamu. Sasa ni jambo ambalo wengi wanajiuliza. Sasa tena anakuja kusema mimi waniachie kwa sababu sina hatia, nimesingiziwa. Lakini sasa tena anasema amechanganyikiwa. Hiki ni kitu ambacho kinainua doubt sana kwa baadhi ya watu, japo ni jambo ambalo limekaa kisheria zaidi, hatuwezi kulizungumzia kwa namna yoyote ile, isipokuwa tunasubiri muda na wakati ambao mahakama itaamua. Naamini kila mtu atapata stahiki yake. Lakini pia kama wewe kidogo na idea na unatambua kuhusu sheria, basi tuachie comment yako hapo chini. Lakini pia kama una maoni tofauti kwa ndugu jamaa na marafiki wowote ambao tunaishi duniani kwa ujumla, pia tuachie comment yako hapo chini, nasi tutajibu moja kwa moja. Pembeni upande wako wa kulia nimekuwekea alama ya Hatua TV, kwa kuigusa hiyo itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Kisha utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umetisha vibaya mno. Na Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.